Asante sana Mansur kutoka studio za 93.7 Jembe FM. Kama tulivyoahidi tokea siku ya jana kwamba tutakuwepo katika viwanja hivi vya Bugando hapa jijini Mwanza kwa ajili ya kushuhudia siku ya sickle cell duniani, ambapo hamasiko tayari limekwisha fanyika. Vile vile watu wameweza kujitokeza katika eneo hili kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kinachofanyika hapa. Mbele yangu huyu ni Paskazia Mazeze, mzazi wa Shujaa ambaye yuko katika eneo hili, ni mmoja kati ya waelimishaji kuhakikisha kwamba familia, wazazi ambao wanafika hapa wanapata elimu. Bana, mambo vipi?
Safi, safi sana.
Zoezi unalionaje?
Tunashukuru Mungu, zoezi linaendelea vizuri, watu wamefika, wazazi na watoto, tunashukuru wamefika baba na mama, wengine ni baba na mama, wengine ni mama peke yake au baba peke yake, lakini tunashukuru wamefika.
Nimekuchomoa hapa wakati unaendelea kutoa uelimishaji, unawakusanya wazazi hapa. Hii ina sababu gani hasa ya msingi ndani yake imebeba?
Okay, cha msingi ni kwamba kwanza leo ni siku ya sickle cell duniani na kikubwa tunatoa elimu kuhusu sickle cell ambayo ni kitu tunakikosa sana kwa kanda ya Ziwa, kwa sababu hata hii siku ya sickle cell imekuwa ikiadhimishwa kwa Dar es Salaam na huku mikoani haijawahi kuadhimishwa. Kwa hiyo kikubwa tunataka tutoe elimu zaidi, watu wafahamu ugonjwa wa sickle cell ni nini, kwa sababu tunaishi nao. Watu wanajua mtoto anaumwa, hawajui kama ni sickle cell, na hata kama ni sickle cell hawajui wamsaidie vipi. Kwa hiyo tumewakusanya wazazi na ndugu, walezi, jamaa kuwapa elimu na ufahamu juu ya sickle cell. Ndio maana mwana nikiwa nakaa naongea na kila mzazi, kwa sababu mimi pia ni mama mwenye mtoto mwenye sickle cell.
Okay, kipi ambacho umejifunza kutoka kwa wazazi wengine kwamba wapi tunakosea mpaka watoto wanapata labda ulemavu au labda wengine wanapoteza uhai?
Kikubwa nilichojifunza mpaka sasa, wazazi wengi hawana ufahamu. Wengi, yani kwenye maswali tu utagundua mzazi anakuuliza swali ambalo alitakiwa alijue kuanzia mapema. Kwa hiyo wazazi wengi hawana ufahamu, wazazi wengi wanaona ni ugonjwa ambao ni laana, wanadhana hiyo, wanaogopa kusema watoto wanaumwa sickle cell. Kwa hiyo wanakaa kimya. Ndio maana hata sisi nani yetu imekuwa ni vunja ukimya, ongea kuhusu sickle cell. Tunataka waongee, wazungumzie kuhusu sickle cell. Na ndicho ambacho tumekiona hapa. Wazazi wengi hawajui. Yaani wamekuja baada ya kusikia ndio, na tunashukuru Mungu tutawapatia huo ufahamu wa sickle cell, ila nyuma na nilichojifunza ni kwamba wengi bado hawajapata ufahamu wa sickle cell.
Nini tutegemee mara baada ya hili zoezi?
Okay, tunategemea kwamba elimu inasambaa sasa. Mwanzo ndio huu, lakini tunategemea kufika mbali. Kwa wazazi ambao tumewaelimisha tayari, tuna uhakika watafikisha ujumbe sehemu nyingine. Kwa hiyo elimu inaweza kusambaa taratibu na tunafika mbali tunavyojiona.
Okay, sasa ni wakati wa maswali na majibu kutoka kwa mwelimishaji pamoja na wazazi hapa. Hebu tuwasikilize.
Mimi naitwa Tatu Kasimu, ni mama wa mtoto mwenye sickle cell. Ila huwa mwanangu huwa akiugua nampeleka Sekou Toure. Nilishaambiwa mtoto awe anavumilia maumivu siku 3, ya 4 ndo nampeleka hospitalini. Je, ni kweli?
Lakini katika uhalisia hayo maumivu hayatakiwi kusubiri hata saa moja. Hayatakiwi. Yaani yale maumivu ni makali, hayana mfano. Shujaa wetu anaweza akaelezea. Ni maumivu makali sana. Anapopata maumivu mtoto, hapo hapo mpe msaada wa kwanza dawa maumivu ulionayo, alafu mpeleke hospitali. Kumbuka yale maumivu kuna kitu kinasababisha. Yaani hayaji tu hivyo hivyo, kuna chanzo. Anaweza akawa na infection au anaweza akawa na malaria. Sawa? Wewe peke yako huwezi jua. Utakachokiona wewe ni maumivu ya mtoto ni kwenye mkono au kwenye mguu. Lakini usikae naye kwamba umeambiwa uvumilie siku 3. Hapana, watoto wanateseka sana. Wewe ni mama unajua. Mtoto hata akiumia tu kidole, mguu, unaumia wewe. Yale maumivu hayavumiliki, sio kama mtoto anavyoumwa kichwa. Hapana. Aliyekwambia kwa kweli simfahamu nani, lakini kwa kweli sio sawa.
Naitwa Najma Bugingo, natokea Misungwi. Mimi swali langu ni moja. Kuna dawa tofauti na folic acid ambayo inampunguzia mtoto maumivu kwa haraka?
Folic acid siyo dawa ya maumivu. Folic acid ni dawa ya kuongeza damu, na ndiyo ambayo mgonjwa wa sickle cell anatakiwa kutumia kila siku iendayo kwa Mungu bila kuacha maisha yake yote. Kwa hiyo dawa za maumivu ni zingine ambazo daktari anaweza akakuandikia kwa ajili ya kumpunguzia mtoto maumivu. Naona nimejibu vizuri.
Ninaitwa Erika James. Swali langu linakuja juu ya PENV. Mtoto mara kwanza unapomgundua ana sickle cell, madokta wanakuambia kwamba atumie folic acid then na PENV. Lakini inapofika wakati wanasema kwamba kuna miaka wanasema astop PENV. Sasa ile PENV sijajua inatibu nini kwa mtoto wa sickle cell. Yeah.
Watoto wa chini ya miaka 5 wanapewa PNV kwa sababu wanakuwa na kinga ndogo dhidi ya infection. Infection za kifua, infection za damu, lakini nahisi sana ni infection za kifua. Sawa. Na ndio ambazo zinawafanya watoto wengi chini ya miaka 5 wenye sickle cell kupoteza maisha. Kwa hiyo ile kinga yao kwa sababu iko chini inakuwa inaongezwa na PNV. Kwa anakunywa PNV asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kuanzia akiwa mdogo mpaka anapofika miaka 5. Naomba nikwambie mimi mwanangu mwezi uliopita ndio ilikuwa kliniki ya mwisho amestopishwa PNV. Kwa hiyo sasa hivi tunakunywa folic acid peke yake. Lakini daktari ameniambia ni kwa sababu miaka 5 ameshafika tayari, kinga yake hata akinywa PNV wala haitasaidia kitu. Ni kwa sababu ameshazidi umri wa miaka 5.
Mimi majina yangu naitwa Elikana, ni Elikana Nyanda. Na experience ya sickle cell nime experience kwa miaka 32 sasa hivi. Sasa mpaka this time tayari na miaka 32. Najua nimepitia changamoto nyingi sana udogoni, utotoni, hasa watu wanaonizunguka, familia, jamii ya shule na kazini pia. The good thing ni kwamba maisha ni jinsi unavyoyaona na unavyo communicate kwa watu. Kwa hiyo nilicommunicate hali yangu mapema, watu ambao wananizunguka wakaona, wakanifahamu, na the good thing ni kwamba hawakunibagua. Ndio niseme kwamba nilikaa katika jamii ambayo naelewa. Kwa hiyo ni communicate nao, nikawaambia tatizo linalo face, na wengi wakataka kujua, wengi wapo ambao walijifunza, na kwa kujua kule mimi kwangu ikawa simple, maisha yakaendelea vizuri. Kwa hiyo for all that time nimekuwa na sickle cell, nime experience mpaka this time. Namshukuru Mungu, nimeenda primary, nimesoma, nimemaliza, nimekuja sekondari, nimesoma, nimemaliza, nimeenda advance, nimemaliza chuo na sasa hivi nifanya kazi.
Ni kipi kigumu hasa katika maisha unapokuwa unaishi na sickle cell hasa kwako, labda wewe binafsi ama kwa jamii inayokuzunguka ama katika maisha halisi? Ni hali gani ngumu hasa unapokuwa na sickle cell?
Hali ngumu kwa watoto wa sickle cell au kwa mtu mwenye sickle cell, moja ni ile kama ataishi kwenye jamii ambayo hawafahamu kuhusu sickle cell. Kuna mambo hataweza kuparticipate sana wao, kuna vitu hataweza kukimbizana sana wao, kuna mazingira utamuita kwa sababu ya condition yake ya maisha inabidi asiweze kuparticipate. Hata performance zake sehemu fulani zitakuwa si nzuri. Kwa hiyo atakapokuwa vizuri ndio anaweza kuperform zile activities zingine ambazo mtu wa kawaida angeweza kuperform.
Haisumbui kupata mwenza?
Kupata mwenza nayo, kama unaizungumzia mapema na mwenza unayekuwa nayo sio challenge. Lakini challenge inakuja pale kwamba utakapokaa kimya ukakutana na mwenza mkaanza maisha, afu mwenza anakuja kujua mbele ya safari kwamba this person yuko affected. Lakini kama utakuwa umemuinform mwenza wako mapema kwamba una ABC, hiyo sio changamoto. Wapo wenza na uzuri wa Tanzania wengi tunaelewa, tuna communicate, ni watu wa upendo. Ukimwambia na upendo kwa watu ukapeleka maisha mbele, hakuna lililo gumu kwenye upendo, maisha yanaendelea vizuri.
Naitwa Amani Stanislaus. Niko hapa kwa ajili ya matibabu, mwanangu anasumbuliwa na sickle cell. Niko hapa kwa muda wa miezi 2 na wiki moja sasa. Mimi nimetokea Nyashimo, wilaya ya Busega. Alishiwa damu akaanza kulalamika maumivu ya viungo, mikono na miguu. Kufika hospitalini wakampima damu akakuta ana moja. Tukaulizwa ana shida na sasa tukasema hatufahamu, maana tulikuwa hatufahamu kama ana hiyo shida. Lakini tena baada ya miezi 2 tena akaishiwa damu. Walipompima wakasema subiri tupime kipimo cha sickle cell. Walipompima wakasema ni positive. Kwa hiyo tukagundua tangia hapo.
Kwa majina ninaitwa Juliana Kingu, nimetokea Nyegezi, niko hapa tangia Jumapili. Mtoto nimemleta hapa akiwa anasumbuliwa na maumivu, analalamika maumivu, analia. Lakini shida hii ya sikla nimeifahamu tangia mwaka jana mwezi wa 12, baada ya kupungukiwa damu. Madaktari wakashauri ni apimwe. Baada ya kupimwa ikagundulika kwamba ana hilo tatizo. Kwa hiyo tangia hapo ninahudhuria kliniki, ninamleta kila mwezi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kwa ajili ya maumivu, analalamika. Kwa hiyo alipokuja kupimwa akaanzishiwa sindano. Kwa hiyo ndio yupo kwenye matibabu ya sindano na anaendelea vizuri. Kabla ya hapo mimi nilijua labda ni malaria kwa sababu anachemka na kulia kabla ya kugundua tatizo. Kwa hiyo baadaye wakaja kuangalia na damu wakaikuta iko chini sana. Ndipo waliposhauriwa apimwe na kugundulika kwamba ana hiyo shida ya sikla.
Baba wa mtoto ulivyomwambia kwamba mtoto wako ana tatizo hili, Ye kwanza lilipokeaje?
Kwa kweli inakuwa ni ngumu kupokea kwa haraka. Baada ya kujua hiyo tatizo akajua kwa nini. Kwa hiyo maswali yanakuja kwangu kwamba kwa nini mtoto amekuwa na hiyo shida. Kwa hiyo ni changamoto kwa upande kwa baba kupokea.
Mimi ombi langu kwa wazazi wenye watoto wenye matatizo kama hayo kwamba anapokuwa na mtoto kama huyo wawe na ushirikiano. Tusianze kulaumiana kwamba wewe ndio chanzo, wewe ndio chanzo, haisaidii. Tayari ushapata tatizo, ni kusolve tatizo, lakini ukianza kulaumu kwamba ni wewe, ni wewe, tunakosa ushirikiano, shida inazidi kuwa kubwa. Lakini tukiwa na ushirikiano wa kuwatibu watoto katika matibabu, wanapata nafuu.
Nategemea na uelewa wa mzazi. Wazazi walio wengi, hata wale ambao wameelimika, bado wanafikiria sickle cell inatoka kwa mama. Huyu mama ameleta huyu sickle cell kwa mtoto. Kwa hiyo ni vizuri jamii ikatambua kwamba sickle cell ni wazazi wote wanakuwa wamebeba vimelea vya sickle cell, au mmoja anaweza kuwa ana sickle cell, mwingine ana kimelea. Ndipo hapo atakapopatikana mtoto mwenye sickle cell.
Mansur, ni kushukuru sana kwa muda huu. Hebu turudi tena hapo kwako studio, na wakati huo sisi tukiendelea na shughuli ya kile kilichotuleta hapa katika viwanja vya Bugando kutoka jijini Mwanza. Maadhimisho ya sickle cell duniani yanafanyika hapa. Mimi ni Albert GSengo,